Tumeshuhudia jinsi ambavyo alikuwa anaenda na magoli yalikuwa ni adimu kweli kweli kupatikana. Hans, namna gani ambavyo JKT walikuwa wameingia uwanjani, lakini pia Simba na wao walikuwa wanacheza katika mtindo upi?
Yeah, ni mechi ambayo ilikuwa na idadi ndogo ya magoli lakini zilikuwepo chansi nyingi.
Okay.
Yaani kama kungekuwa kuna ufanisi, tunazungumza ile game Simba wangeweza kushinda hata magoli 4, 5 easily. Yani first half Mutale alicreate nafasi 4 ambazo zingeweza kuzalisha magoli, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na ufanisi mbele ya goli, na hata JKT wao pia walikuwa na some chances ambazo kama wangekuwa na utulivu kwenye box wangeweza kuzigeuza na kuwa magoli, lakini haikuweza kutokea. Kwa hiyo shida kubwa sana ilikuwa ni hali ya ubutu kwenye eneo la mwisho kwa timu zote mbili. Yani muda mwingi sana kulikuwa kuna huo ubutu, na I'm so sorry kwa Simba. Utamani sasa hivi kuvaa viatu vya Fadlu. Anashinda games lakini ana idadi kubwa ya wachezaji ambao wamechoka. Yani ukiwatazama wachezaji wengi sana wametumika kwa muda mrefu.
Yeah.
Mechi zimekuwa ni back to back, back to back na wanacheza kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kurecover. Fadlu anapenda kucheza na intensity hali ya juu, anapenda timu yake ipress, anapenda timu yake iupasi mpira kwa haraka kwenda kwenye zone ya timu pinzani. Kama unacheza aina hiyo ya football, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fit 100%. Ndio kitu ambacho ulikuwa unaona wana struggle. First half unaangalia kikosi cha Simba, unamuona Valentini Nouma na Mutale ndio wachezaji ambao wako hai kwa muda mrefu, na ni kwa sababu ni wachezaji ambao wako na fresh legs, wamekuwa watumiki mara kwa mara. Lakini ukimwangalia Kapombe unaona anapambana, lakini kuna limitation, yani amechoka. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, unaona kabisa wako mchezoni lakini wamechoka kweli kweli. Kwa hiyo Fadlu anapambana kutumia rasilimali alizokuwa nazo ili kupata alama tatu, na wanasimba wanatakiwa kuziheshimu sana hizi alama tatu ambazo wanazipata katika kipindi hichi.
Yeah.
Mara nyingi sana Simba tumezoea kucheza na asymmetrical 4-2-3-1. Nikisema asymmetrical 4-2-3-1, mara nyingi sana wakiwa wanatoka nyuma huwa wanajaribu mstari wa kwanza kubaki na mabeki watatu. Fullback mmoja inabidi abaki and then fullback mwingine aende mbele zaidi, na hususan fullback wa kushoto. Kisha mpira ukishavuka kwenye phase ya kwanza ukaja phase ya pili ambayo ni progression, na fullback mwingine naye ana join mashambulizi mbele zaidi kwa ajili ya kukumbatia ule tunasema upana wa uwanja. Lakini jana ilikuwa ni tofauti. Wakati Simba wanatoka nyuma, mwalimu alikuwa anamtaka Valentini Nouma kusogea mbele zaidi kwenye mid third, lakini pia ukimtazama Kapombe naye mwalimu alikuwa anamtaka kusogea mbele zaidi kwenye mid third. Kwa hiyo nyuma walikuwa wanabaki ma center back wawili. Mmoja ni makeshift center back Kagoma, ambaye tunajua naturally ni DM, defensive midfielder, lakini kwa sababu mwalimu hakuwa na hao ma center back wa kutosha ambao wako fit, ilibidi Kagoma acheze kwenye hili eneo na yeye alikuwa anatumika kama left sided center back and then Hamza anatumika kama right sided center back. Jana nimeshangaa kwa sababu nilitarajia muda mwingi sana JKT wangekuwa nyuma ya mpira, lakini mwalimu wao ni mwalimu mkorofi mkorofi, mjanja mjanja, ambaye anajua vizuri modern football, anahitaji kuapply vitu vingi sana.
Ahmad Ali.
Ahmad Ali jana alihitaji kuwa press Simba kuanzia juu.
Yeah.
Simba wakiwa wanaanzia nyuma, JKT tunaona wana press kwenye 4-4-2, na mbaya zaidi walikuwa wanafanya high defensive line, yani mstari wao wa Bausi, Katanga, lakini ukiwatazama mafullback wawili walikuwa wanasogea mbele zaidi. Ni kwa sababu gani? 4-4-2 yao ilikuwa ni kwamba Nasolo Machezo anaanzisha pressing na Mobi, yani wanakwenda kuwawekea kivuli masenta baki wawili wa Simba ambao wanakuwa wamebaki kwa maana Kagoma na Hamza. Kwa hiyo inakuwa ni 2v2. Kisha mawinga wawili kwa maana ya Kichuya na Maguru wanakwenda kuwa pin back au mafullback wa Simba Valentini Nouma na Kapombe, wanawafanyia tight marking hapa. And then viungo wawili wa chini waliobaki Msengi na mwenzake wanakwenda kuwamaki Ngoma na Dibra Fernandez. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa plani iko hivi kwamba kila mtu atatembea na wakwake. Kuna kitu ambacho walishindwa kukijua. Simba walikuwa na Budo Mutale ambaye muda mwingi sana alikuwa na operate katikati ya uwanja kuanzia kwenye zoni ya 8 kuja kwenye zoni ya 11 mpaka zoni ya 14. Muda mwingi mwalimu alimtaka Kibu Dennis na Ahoua kuwa pembeni and then Mutale ndo alikuwa kwenye zoni ya 14 kama namba 10. Kwa hiyo Simba walichokuwa wanahitaji ni kuibite Hii pressing ya JKT ambayo walikuwa wanaifanya, walikuwa wanaanzia kuibite au kuitafuna hii pressing kupitia golikipa. Wakati JKT wanaweka shape ya watu wawili ambao wana cover eneo la masenta back wawili, walisahau kwamba Simba wako na golikipa ambaye ana footwork nzuri sana, Kamara. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaanzia kupasi mpira nyuma akiwa ametengeneza triangle. Kamara na masenta back wawili tayari wanatengeneza shape ya pembe tatu kwa maana triangle. Kwa hiyo wana uwezo wa kupasi mpira na kuwatoka hawa watu wawili. And then Kamara anapata mwanya wa kupiga penetration kwa Mutale ambaye alikuwa na drop kwenye zoni ya 8, zoni ya 11 na kupokea mpira kwenye haya maeneo. Kwa hiyo Mutale akipokea mpira kwenye haya maeneo, Kibu Dennis na Hau ambao muda mwingi walikuwa pembeni, walikuwa wanafanya movement kwenye half space kwa sababu defense ya JKT ilikuwa iko high, iko mbele zaidi. Kwa hiyo unakuta Kibu anaenda kuombea mipira pembeni kwenye half space, lakini pia Haua anakwenda kuombea mipira kwenye half space ya kulia.
Ndio.
Kwa hiyo Mutale akipiga penetration, hawa wanaweza kuja kukutana na mipira kwenye haya maeneo. Kwa mfano ukitazama kuna chance moja ambayo ilikuwa created. Mutale amecreate nafasi kwa Kibu akakosa. Amecreate nafasi nyingine kwa Kibu akakosa. Amecreate nafasi mbili kwa Mukwala first half kama unakumbuka. Moja ndo ile ambayo Mukwala alipasi mpira kwenye box, Ngoma akafanya movement akafunga, nyingine waliipoteza. Ni kwa sababu Mukwala alikuwa na huo uhuru mkubwa sana na role ya ku create. Kwa hiyo ni namna ambavyo Simba walikuwa wanaibite hii pressing ya JKT. Na ndio maana nakwambia kama JKT wangekutana na Simba ambayo iko fit, wachezaji wako fit, wana utimamu na wana uwezo wa kuconvert zile nafasi, zingeweza kufika goli 4 au 5.
Yeah. Yeah. Kabisa, asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Bado tupo na wewe na wakati unamzungumzia Joshua Kamanda Jeffrey, kwa nini alikuwa hafanyi hivi na sasa anafanya hivi ambacho amekionyesha siku ya jana? Karibu.
Yeah, unajua Mutale ni mchezaji ambaye unajua kwenye football kuna wachezaji ambao anaweza kucheza kwenye mazingira yoyote na kuna wachezaji ambao anahitaji mazingira fulani ili aweze kuexcel.
Yeah. Ndio.
Nadhani tumeona mtu kwa mfano Lionel Messi, sawa, alipokwenda Ufaransa kule PSG alikuwa na impact, lakini haikuwa ni impact kubwa kama ile ambayo aliwahi kuwa nayo akiwa Barcelona.
Sahihi.
And nadhani unaweza ukasema hivyo hivyo pia kwenye issue ya hata national team kwamba Messi akiwa kwenye national team mazingira yake ni tofauti na yale tuliyoona PSG ambako yeye alikuwa ni mchezaji mzuri fine, lakini hakuwa key player. Nadhani Hans unamuona mchezaji kama Cole Palmer.
Yeah.
Cole Palmer ni mchezaji muhimu pale Chelsea na umuhimu wake ama influence yake sio kubwa namna hiyo kwenye national team, lakini kila ambapo amepewa nafasi kwenye national team huwa ana perform.
Yeah.
Sasa Mutale ni mchezaji ambaye ana changamoto kubwa mbili.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye kwanza, ili upate kilicho bora kwake, lazima awe na imani kwamba bwana, hii timu imejengwa kunizunguka mimi.
Oh.
Na wakati mwingine hii ni changamoto ambayo wachezaji wanaipata, kwa maana kwamba huko ulikotoka, uliposajiliwa, ulikuwa ni mtu ambaye kila mtu anakutazama wewe, mipira yote unaipata wewe, wewe ndio cheat code ya timu. Amefika Simba pale, changamoto ya kwanza aliyokutana nayo ni kwamba kuna wachezaji wengine ambao ni key players nje yake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ile imemnyima nafasi ya kuonyesha kile ambacho anaweza kufanya. Lakini jambo la pili ambalo linamsumbua Mutale, hii kuwa key player akiwa huko alikotoka ni Red Arrows au ni Lusaka Dynamos,
Yeah.
Power Dynamo.
Power Dynamos.
Power Dynamos. Ina maana kwamba yeye alikuwa ni out of system player. Yaani unapokuwa key player wewe, mfumo umekuzunguka wewe, sio kwamba wewe uingie kwenye mfumo. Sasa pale Simba, kwa sababu yeye ni mchezaji kama wachezaji wengine tu, analazimika kufuata maelekezo ya kocha kwa kila ambacho anatakiwa kufanya.
Yeah.
Na hiyo imekuwa ni changamoto. Yaani wakati mwingine kwa mtu ambaye amecheza football anaweza akaielewa hiyo situation kwamba yani wewe ndio mtu ambaye kila mtu anakuangalia wewe.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, mipira yote unacheza wewe. Kwa hiyo unacheza nje ya mfumo. Na ukiwa mtu ambaye huna nafasi, maana yake inabidi ucheze ndani ya mfumo. Kwa hiyo kwenye mechi kama jana, nadhani watu wameweza kumuona, wamepata picha halisi ya yule Mutale ambaye anaweza, ambaye Simba walimuona na wakavutiwa naye kutaka kumsajili.
Yeah.
Alikuwa ni Kwanza alikuwa anahusika kwenye matukio yote ya kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Nadhani kwa sababu ya kukosekana kwa mtu kama Mpanzu, hiyo yeye ikampa ile nafasi ya kujidai kama kwa kutumia kipaji chake kama ambavyo anahitaji. Sasa kwa bahati mbaya analazimika kuadapt kucheza nje ya ile preference yake kama mchezaji kama ambavyo amezoea, and that is a challenge ambayo ukija kucheza kwenye timu kubwa kama hizi Simba na Yanga lazima utakutana nayo.
Au kuna kitu anakitafuta ili Ipanga lisimpitie mwishoni mwa msimu? Manake pasi na shaka ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwamba mwishoni mwa msimu panga lazima limpitie Mutale.
I think nadhani kwa sababu ya limitation ya wachezaji wa kigeni, nadhani kuna uwezekano mdogo sana wa yeye kulikwepa panga.
Naam. Yeah. Au amvumilie.
Of course mi bado nashauri wamvumilie na wamtengenezee mazingira sahihi ya yeye kufanikiwa kwa hiki nilichokisema.
Au ampe nafasi tena.
Sasa kwa bahati mbaya timu kubwa huwa hazioperate namna hiyo.
Naam.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anayo, kwa maana kwamba anahitaji mazingira fulani special yaandaliwe kwa ajili yake ili aweze kuonyesha kile ambacho anaweza kuonyesha. He's a good player, very talented, lakini ndio hivyo, haijakuwa bahati.
Mi nadhani hata yeye mwenyewe Mutale atakuwa akili yake aishaipeleka sehemu nyingine. Atakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kama Mutale atabaki Simba. Atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa.
Yeah.
Mutale, maisha Simba yamemshinda nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Na Jeff
Kabla ya kuendelea, mimi napenda ukizungumza neno tuliweke sawa sawa. Nje ya uwanja unamaanisha nini na ndani ya uwanja unamaanisha nini?
Labda discipline au
Maanake inawezekana Mutale tunamuona Kinondoni huko anacheza disco, au unamaanisha hivyo?
kaonekana Magomeni
Sana anakula bata sana Mutale.
Of course
Naam.
ligi yetu ina mambo mengi sana. Kama unakumbuka mechi ya Simba na Mashujaa,
au unajua misumari labda.
kama unakumbuka mechi ya Simba na Mashujaa, mechi iliyopigwa like Tanganyika kule Kigoma, Mukwala anafunga goli dakika za lala salama.
Yeah.
Baada ile mechi Mutale alipata injury ambayo haieleweki. Vipimo vinafanyika, injury haieleweki. Of course lazima tuwe aware.
Haieleweki kivipi?
Kamanda anasema ni misumari.
Au misumari?
Najua nafahamu.
Kwani Zambia hamna wataalamu kule?
Manake hapa kwenye studio kwetu hapa kuna baadhi ya wachambuzi watangazaji mnawasiliana na wachezaji, hususan Ashirafu anawasiliana na Shamu Karabu, Hansi na Mutale. Yawezekana Mutale amekuletea hayo malalamiko.
Sasa wewe unadhani taarifa kama hiyo inatoka wapi?
Alishasema hapa Hansi.
Taarifa kama hiyo imetoka kwenye chanzo chenyewe.
Sasa inabidi akae sawa sawa, mwisho wa siku uwanjani mambo yaende.
Ngoja nikwambie kitu po. Mchezaji kama hayuko fit, mwili wake, kwa sababu injury iliyokuwa inamsumbua zaidi,
Afu kwa nini hawa wachezaji wa kigeni wanapenda sana hiyo hoja kuizungumzia, ikiwa wakati mwingine
wanakutana navyo.
nani ana uthibitisho huo?
Mkai lisemwalo lipo.
Kwa sababu msichukulie tu hoja zao na kuwapa haki hiyo.
So
Wanafeli wao uwanjani.
po lisemwalo lipo. Kwa mfano mimi na story ya Mutale, Kamanda na story ya Jobe.
Yeah. Yeah. Jobe bana.
No.
Jobe bwana,
Jobe bana.
Jobe alikuwa hatari sana story yake.
Tena si watazami juu ya Jobe.
Lakini
Striker ya boli ile po.
po kwenye issue ambayo kamanda amezungumza, kuna factor nyingine ambazo ni psychological factor.
Naam, naam.
Hata pia alikuwa anazungumza kwamba mtu kama Joshua Mutale amefeli nje ya uwanja, si ndio?
Naam, naam. Ndio. Ndio, ndio.
Kamanda alikuwa anazungumza kwamba
Hajasema kwamba amefeli. Yeye amesema kwamba tatizo liko nje ya uwanja.
nje ya uwanja, si ndio limepelekea yeye kuto
Nje ya uwanja.
Kwa sababu ukisema amefeli nje ya uwanja, maana
kuperform vizuri?
Yeah.
yake labda afanye mazoezi vizuri
Kabisa.
Okay. Sasa
ama hana discipline, labda vitu
Halali kwa wakati.
Sawa.
ambavyo kwa mtu ambaye ameinteract na kambi ya Simba kwa Mutale sio issue kabisa.
Yeah.
Okay, sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba alikotoka alikuwa ni mchezaji mkubwa na mpaka Simba wameona kwamba huyu ni mchezaji ambaye anafaa kwenye squad, kuna kitu ambacho alikuwa anakionyesha.
Naam. Yeah.
Sasa kwanza alitakiwa ku accept, kwa maana ya kukubali kwamba timu niliyotoka na hii timu ambayo nipo nayo ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Inawezekana kweli timu ilikuwa inacheza kwa kuniangalia mimi kama key player kwenye timu, lakini nimekuja huku vitu vimebadilika. Kwa hiyo kitu cha kwanza yeye mwenyewe alitakiwa kukubali hiyo hali, then aanze ku struggle. Unajua ukishakuwa mfalme sehemu moja, unapoenda sehemu nyingine unatakiwa uperform ili watu waweze kukupa namba. Of course Mutale alipewa nafasi, tulikuwa tunaona alikuwa anacheza kweli kweli yani, na alionyesha performance nzuri kwenye ile mechi ya Simba Day kama nitakuwa niko sawa.
Ndio.
Watu waliamini kwamba okay, huyu kweli ni mchezaji ambaye ni SGR nafikiri walikuwa anaitwa hivyo.
Yes.
Lakini baada ya hapo hatujawahi kuona tena mwendelezo wa kile kitu. Lakini pia kuna vitu ambavyo watu huwa hawaviangalii wakati mwingine Pomkai.
Yeah.
Mfano kuna issue ya pressure. Unajua timu ambayo alikuwa anacheza na ligi ambayo alikuwa anacheza ni tofauti na ligi yetu, to be honest. Unaelewa kucheza Simba is not easy. Kwanza kuna pressure ya mashabiki, unaelewa watu wanahitaji kuona kila siku na deliver.
Yeah.
Na kitu kibaya mashabiki wetu hawajui neno kukosea wala kuvumilia. Kwa hiyo kama una underperform na watu walikuwa na matarajio makubwa kwako, wakati mwingine na kutafuna, unahitaji kupata mtu ambaye anaweza akakurejesha.
Yeah.
Kwa hiyo naamini inawezekana sasa hivi anarudi kwenye ule ubora ambao watu walikuwa wanatarajia kutoka kwake, kwa sababu imefikia hatua sasa hivi ameanza kuelewa yani kwamba hii nchi inatakiwa ni adapt vipi ili niweze kucheza.
Yeah.
Naelewa kwa kwamba kuna hoja zingine hizo za nje ya uwanja, kuna kupigana misumari, ni vitu ambavyo vipo, havizungumzwi kwa bahati mbaya, lakini performance ya mchezaji pia unatakiwa uwe mwenyewe kwanza uanze
Yeah.
Una
kuiandaa kichwani.
Misumari iko mpaka Sauzi.
perform vipi wakati yani una perform vipi wakati watu washa kupunguza nguvu?
Kwa nadhani Tanzania
Watu washakunyoa.
watu washakunoki.
Wewe una perform, wewe unaweza ukakimbia ukiwa na injury.
Hiyo mimi nafikiri kama nimeelewa. Kuna hiyo ambayo nyinyi mnaizungumza, lakini pia kuna ile ambayo anaizungumza Ashraf.
Na hivi vitu labda niwakumbushe, hivi vitu vipo au mmesahau?
Hivyo vyote viwili vipo.
Kuna wakati Shomari Kapombe kwa mfano alisema yeye mwenyewe wazi kwamba kuna wakati alikuwa anaumia, haelewi zile injuries zinatoka wapi.
Mfano mzuri sana.
Unakumbuka
Yani mfano mzuri sana umeleta.
wakati marehemu Zakaria Anspop analaumu kwamba huyu mchezaji anaumia kila siku. Yeye mwenyewe akawa anasema ile ilikuwa inampa mpaka stress kwamba hajui hizi injuries
Yani Kapombe
Naam.
zinatoka wapi.
Sawa sawa.
Sasa kwa mantiki hiyo.
Nafikiri inatosha juu ya Joshua Mutale, tuhame hapo.
SGR.
Evans, tutazame kuhusiana na performance ya mwamuzi Smart. Maanake kabla ya mechi maneno yalikuwa mengi sana. Vipi juu ya game ya jana, dakika 90 alizimudu kwa kiwango gani na kutafsiri sheria?
Kwa upande wangu wamezimudu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu naamini pia aliona aliyotokea kwenye mechi iliyopita, lawama namna ambavyo zimekuwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Pia kuna namna yeye alitakiwa kuboresha kwenye kile ambacho anaenda kukifanya.
Yeah.
Sidhani kama kuna tukio ambalo unaweza ukamnyoshia kidole moja kwa moja kwamba hapa amezingua. Mengi ni matukio ya kimpira. Kuna mtu akaa ananiuliza imekuwaje first half unaongeza dakika 7? Nikamwambia hizo dakika zinaongezwa sio kwa mapenzi yangu mimi wala wewe.
Ndio.
Yeye mwenyewe akipima.
Kwa mfano issue ya yule jamaa aliyepewa kadi nyekundu yule wa benchi pale. Pale zilipotea dakika kama 3 hivi.
Yes, yani kuna vitu vinatokea yeye mwenyewe akipiga hesabu zake kwa muda ambao umetumika na dakika zilizopotea, ameona dakika 7 zinatosha. Kibango kimeinuka dakika 7, acha watu wakipige, kwa sababu hizo dakika 7 hachezi mtu mmoja au wengine, sio kwamba wamesimama wanacheza pia, kwamba wengine wangepata goli kwenye hizo dakika 7 isingekuwa tunaanza kupiga kelele, ila kwa sababu ni inatokea kwenye mazingira hizi timu mbili wakipata matokeo inaonekana kama wanabebwa, ila wakifungwa watu wazungumzi kuna kubebwa. Kwa hiyo mimi naamini jana Smart amefanya kazi yake inavyotakiwa. Yes, ni zile kelele tu ambazo ziko mitandaoni always tunaziona. Upande mmoja ukifanya kitu, upande wa pili lazima tu lawama zitatokea.
Na mimi msifu kwa ile hatua aliyochukua ya kumuonyesha kadi nyekundu yule jamaa wa benchi la ufundi, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo mimi huwa waamuzi wananikera ni pale ambapo wanakutana na harassment za wachezaji, makocha ama members wengine wa technical bench, alafu wanakuwa kama kondoo tu hivi, hawachukui hatua.
Ndio. No.
Unaweza kukuta mchezaji anakuja na msukuma refa, ni very violent, alafu refa katulia, sometime hata njano hatoi.
Hatoi.
Wewe unapokuwa refa unatakiwa kucontrol mchezo, na wachezaji sio kwamba wanatakiwa wakuogope, lakini wanatakiwa waheshimu kwamba bwana, huyu ndo mtu mwenye mamlaka na huu mchezo.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo zile imetokea kitu na mara nyingi unakuta huyu mchezaji kweli kakosea. Kwa mfano kama kuna yule jamaa alimkata mtama Mutale, alikula stendi zote.
Tale.
Akaonyeshwa kadi ya njano na bado akawa analeta
Kwa machezo yule.
Analalamika.
za kuleta. Yaani kweli kafanya kosa na referee pale hata angeamua atoe nyekundu kwa sababu ile angekuwa sahihi.
Ndio.
Sawa, kwa kesi ya dangerous play, lakini kaamua kutoa njano. Wewe mchezaji bado unaendelea kuonyesha ile dissent, ile ishara ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mimi natamani siku nione refa mmoja anatoa kadi nyekundu 4, 5,
Ndio.
Kama kadi za njano Itakuwa na
Kama
watu washike adabu, watu washike adabu.
balaa hapo.
Na hapo hapo mkiwa mnazungumzia baadhi ya matukio, Hassan Nasoro amemkanyaga Mukwala katikati kita kabisa, ile haina afya.
Alimkita yule.
Haina afya.
Na Machezo amekuwa na mwendelezo wa kucheza foul mara nyingi kwenye kila mchezo ambao anacheza.
Yes.
Hiyo haina afya.
Na unajua mara zingine inatokea tu ni unacheza fouls alafu unakuta na movement ya mpira inaondoka haraka eneo hilo kwenda eneo lingine ambako pia kuna uhatari unatengenezwa. Kitu ambacho mimi nataka kusema, wasaidizi wa mwamuzi wa kati ndio watu wanatakiwa kumkumbusha kwamba kuna tukio lilitokea hapa kwa sababu ya movement ya mpira, ili tukio linastahili kadi.
Yeah.
Unakumbuka kuna mechi ya Young Africans ilichezwa KMC, aliyecheza foul ni mtu mwingine, aliyekuja kupewa kadi ni mtu mwingine.
Yeah.
Ni kwa sababu ya movement ya mpira, mpira tayari umesimama, ndo mwamuzi anamrudia mtu aliyefanya kosa, kaenda kachanganya mtu.
Yeah.
Ila watu walioko yes,
Wakati na Fontaine.
Hiyo kadi haikufutwa baadaye.
sikuona hiyo kadi kama imefutwa. Baadaye mimi nilikuwa nategemea wasaidizi ndo wangemwambia bana, aliyecheza foul ni mtu fulani na sio aliyempa kadi, ila maisha yakaenda. Kwa hiyo
Inawezekana wasaidizi wenyewe hawakuona.
na tukio limetokea upande ambako ndo mabenchi
Sasa unasaidia nini
Ilikuwa ni
yalipo.
kama uoni?
rahisi. Ilikuwa ni rahisi sana kamanda.
Sasa wewe tukio kutokea upande wako nadhani ndo garantia ya kuona.
Au
Yani
Hapo kuna umakini wako unahusika.
alikuwa na stress.
huenda ni kuna namna mimi naamini pia wale wasaidizi wanatakiwa kufanya kazi yao. Tumekuwa tunazungumza kila siku, unakuta labda yule mshika kibendera yeye anaanza kudili tena na mpira kipindi ambacho anatakiwa kudili na mtu wa mwisho.
Yeah.
Inatokea tukio la offside, yeye anakuja baadaye, yani yeye anakuja baadaye, tukio lishatokea na goli lishafungwa, yeye ndo anafika.
Na Fabrice Ngoma funga goli jana,
Goli lake la 4.
goli lake la 4, mkataba wake unaelekea ukingoni. Pasi na shaka anastahili kuendelea kusalia ndani ya Simba. Hapa unasemaje Shirafu?
Yes, ni kweli ni mmoja kati ya mchezaji.
No.
Kwanza ni kiongozi, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kweli kweli.
No.
Mimi napenda mindset yake, maturity yake ni kubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye wa daraja kubwa ambaye anahitajika kwenye kikosi cha Simba. Ukiangalia kwa haraka haraka hakuna mchezaji ambaye ana akili kama ya Ngoma kwenye lile eneo ambalo